Namba tatu, macho rohoni kufunguka na kuanza kuona mema na mabaya. Unaelewa? Nilitafsiria macho rohoni yanafunguka na kuanza kuona mema na mabaya. Nilitafsiria hivi, moto unapokuwa ndani yako lazima utatambua mema na mabaya. Kama mema utakubali, kama mabaya utakataa. Lakini ukiona mabaya tu yanaingia unakubali, ni dalili kuonyesha kwamba huna moto, yanapata nafasi mabaya. Lakini kama una moto ndani yako, mabaya yanapokuja unayaona, na ikitaka kukudhuru yanamezwa na moto ulio ndani yako. Umenielewa? Namba ngapi? Namba ngapi? Humo kuna maandiko, kama kuna jirani yako anaweza kupa. Namba nne, utaona msukumo ndani. Msukumo, utaona msukumo wa ndani. Msukumo, utaona msukumo wa ndani au kiu ya kumtumikia Mungu kwa kujitoa kwake. Dalili ya kuonyesha una moto wa Mungu. Hii ni dalili mojawapo. Ni somo kubwa sana. Unaposikiliza haya na kuandika, hakikisha unajichunguza ndani, viko kama hivi. Kama havipo, kautafute moto kwa bidii uwe navyo hivi. Utaona msukumo namba nne, utaona msukumo wa ndani au kiu ya kumtumikia Mungu kwa kujitoa kwake. Unajitoa kwake, msukumo. Hey, usipoomba unasikia vibaya, usipohubiri utasikia vibaya, usipofanya kazi ya Mungu utasikia vibaya, usipomtumikia Mungu kwa sadaka zako utasikia vibaya. Unasikia kiu mwenyewe, au sukumwe au lazimishwi. Unaelewa? Namba tano, amani na furaha kutawala moyoni. Amani na furaha utawala moyoni. Mwenye moto wa Mungu, amani na furaha utawala moyoni. Amani na furaha utawala wapi? Moyoni. Mapepo hayapati nafasi kunyima amani ya moyo ndani yako. Usipokuwa na moto, kuna mapepo wanakuja wanafanya tu. Kuna saa nyingine unakosa amani, unakuwa na uchungu, unalia peke yako. Saa nyingine unaona hata dunia kuishi ngumu. Mapepo yanapata nafasi, yanapandikiza uchungu namna hiyo kwako. Tafuta moto yaleta kuwepo. Namba sita, upendo wa Mungu huongezeka ndani. Nini? Upendo wa Mungu. Na ukiwa na moto wa Mungu, upendo wa Mungu, dalili ya kuonyesha na moto wa Mungu, moto uko ndani yako, moto wa Mungu, upendo wa Mungu unaongezeka ndani. Nilizungumza maana upendo ni nini? Pale unapoweza kumsamehe mtu aliyekukosea, wewe unaonyesha na upendo wa Mungu ndani yako. Unapoweza kumsamehe aliyekukosea, hata amekufanyia kitu chochote, lakini ukamsamehe alichokosea, wewe unaonyesha na upendo wa Mungu ndani yako. Na pia nilionyesha ukiweza kumsamehe aliyekukosea, hiyo ni dalili mojawapo kusema kwamba umekuwa kiroho. Namba saba, hutatamani dhambi ikufuatilie wala kukaa ndani yako. Mwenye moto wa Mungu hatatamani dhambi imfuatilie, hata dhambi ya kukaa tena ndani ya moyo wake hataki. Moto nao wa Mungu ndani hataki dhambi. Moto ukiwa ndani yako, dhambi unaona kama ni takataka. Utaona utakosesha jirani na Mungu, utakosa, yani utaona kuna namna, utaona utafanyaje dhambi nikose uwepo wa Mungu, utafanyaje dhambi nikosane na baraka za Mungu. Utasikia hukumu ndani yako na moto wa Mungu. Lakini ukiona kwamba dhambi inakuja na kufuatilia, unaiona kawaida, ni tafsiri yake inaonyesha kuwa ndani yako hamna moto. Lakini mwenye moto wa Mungu aruhusu dhambi kae ndani yake, anaichukia dhambi, anaipinga dhambi, anaikataa dhambi, anatembea huyu na moto wa Mungu ndani yake. Sema amen kama elewa. Namba nane, utaona unatamani kukaa na uwepo wa Mungu kila unakwenda. Utaona unatamani kukaa na uwepo wa Mungu kila unakoenda. Dalili ya kuonyesha una moto wa Mungu, utaona unatamani kukaa na uwepo wa Mungu kila unakoenda, hadi itakupelekea kiu ya kutokuacha kuomba. Unasikia? Utaona unatamani kukaa na uwepo wa Mungu kila uendako, kila uendako. Alafu unaweka mkato, hadi itakupelekea kiu ya kuomba, kiu ya kutokuacha kuomba.
Itakupelekea kiu ya kuto kuacha kuomba. Utatamani kutembea na uwepo wa Mungu kila wakati. Kama ndani yako kuna moto wa Mungu, hata Jumapili huwezi kulizika, Jumatano hujakuwepo, Ijumaa hujakuwepo, mkesha hujakuwepo, lakini itakupelekea kiu. Hata ukiwa nyumbani kwako umebanwa, utatenga muda wa maombi kumtafuta Mungu, kwa sababu ndani yako na kiu. Hata kama umechoka, umetoka kazini kwako, umefika nyumbani kwako, umechoka namna gani, lakini kwa sababu unatamani uwepo wa Mungu umekuwa ndani yako, hutaangalia kuchoka, utaangalia ile kiu iliyo ndani yako, utapiga magoti, utaanza kuomba, utaanza kumtafuta Mungu, maana ni kiu yako kutembea na uwepo wa Mungu. Natamani watoto wa Mungu walioko hapa wawe na kiu na kutembea na uwepo wa Yesu. Ukiwa na kiu ya kutembea na uwepo wa Yesu, ibadani uchelewi. Biblia una kama chakula. Hata unapolala unaweka saa nyingine kifuani. Ilifikaga wakati mwingine nasema Mungu, naomba, napoomba naomba maneno yote kwenye Biblia yaingie ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo saa nyingine kwa nalala huku Biblia inakaa hapa juu, naifunua katikati naiweka hapa kwenye mapapu. Yaani siiweki kwa sababu nilinde, Maana kuna wengine wanaweka Biblia wanalalia kwenye kichwa, eti anasema inamlinda. Maneno yaliyomo humu ndio inatakiwa yaishi ndani ya moyo wako, ndipo utakuwa unalindwa. Kwa unasikia nikisituka tu usingizini nianze kusoma Biblia. Inampelekea kuwa na uwepo, lakini inampelekea kuwa na kiu hata kuomba, kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi na kupitia kusoma Biblia. Kwa sababu ndani yake ana kiu, ndani yake huyu ana uwepo wa Mungu, anatamani. Kama unatamani uwepo wa Mungu ndani yako, hiyo ni dalili mojawapo ya kuwa una moto wa Mungu. Lakini kama utamani kuwa na uwepo wa Mungu, wewe uko baridi. Lakini nataka mchana leo usiwe baridi, uwe moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Hapa napo naingia ndani ya moyo wako na ufunua moyo wako. Nataka huu moyo wako upate moto wa Mungu, upate kiu, upate shauku, ukatae kutembea ufukufuku, utamani kutembea na uwepo wa Mungu na uamsho wa Mungu na moto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Aha, uwepo na lazima kutembea na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu hata tukiwepo kwenye ibada, tunasikiliza neno la Mungu, hatuchoki. Kwa sababu ya uwepo wa Mungu upo ndani yetu. Tunapohubiri tunasikia raha, tunasikia burudani ndani ya moyo, kwa sababu kuna uwepo wa Mungu. Tunapoendelea kwenye maisha ya wokovu kila siku, hata kama pito, majaribu, mazima, kitu gani yanainuka kwetu, hatuchoki, hatumwachi Yesu, kwa sababu tunaona raha ndani ya uwepo wa Mungu. Pokeeni uwepo wa Mungu uone raha ya wokovu. Haleluya. Namba 9, si ndio? Moyo wako unakuwa na kiu ya kumjua Mungu zaidi. Kama ndani yako una moto wa Mungu, moyo wako utakachoona ndani kiu ya kumjua Mungu zaidi. Nani yule ameandika Biblia inasema nimjue Mungu kwa kina, kwa mapana, kwa marefu. Tuliona Ayubu 22:21. Yaani utatamani kumjua kama una moto wa Mungu ndani yako, utatamani kumjua Mungu kwa kina, kwa mapana, kwa marefu. Yaani unasikia hamasa ndani ya moyo. Kiu. Na Mungu hakuna kitu anachopenda watu wenye kiu. Wanatamani wamjue yeye, wanatamani wajue kutembea kwenye njia zake, watamani wajue jinsi anapojifunua, jinsi anapoongea kupitia sauti yake. Kuna watu hamjaisikia sauti ya Mungu inaongea masikioni na umenyamaza kimya, lakini yule ambaye ana kiu anakuwa anatamani kumjua zaidi, anatamani ajue sauti ya Mungu inapozungumza, ili baadaye shetani anapomdanganya kwa sauti yake atasema hapana, hiyo sauti ya kipepo, hii sio sauti ya Mungu. Kwa sababu nini? Amejua, alikuwa na kiu, anamtafuta Mungu, anajua sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Anatamani kumjua Mungu zaidi. Amesema kama una moto ndani yako, utaona ndani yako unatamani kumjua Mungu zaidi.
Ni dalili gani hii ya kuonyesha nini? Muulize jirani, kuna moto wa Mungu ndani au umekuwa kopo?